Lugha mbaya na chafu. Na aliyetuma lugha hizi kwenye darasa yake ya mwisho asema ametukanwa sana. Yeye alifika mahala kusema ana shaka juu ya ukafiri wetu, yani kutuhukumu na ihtimali ya alkufru si tusi kwake. Lakini zile lugha zake za kihuni anasema nimetukanwa mimi kuambiwa ni muhuni, sitojibu. Asahau aliyoyatamka juu yetu sisi. Tayib, lugha hizi kwa namna moja au nyingine tukazipinga kwa vikali mno. Leo limehama ndugu zangu, kwenye sura nyingine, kama itakuwa mnachunguza vizuri na kwa makini. Sura iliyopo leo ni kila anayeingia kwenye kukataza magombano na vitisho, uadui, fitna, kuamsha hisia za watu kwa hisia ambazo ni hasi. Kama tulivyowaambia sisi, tunapenda mzungumze na haya mambo na watu kwa kutumia akili zao, msizungumze kwa hisia zao. Mambo ya kielimu hayazungumzi kwa kuamsha hisia za watu. Zungumza na watu kwa kuamsha dhamiri na akili zao. Wenzetu ikawa kila wanaposimama zaidi wanapayuka zaidi kuliko kuzungumza kielimu, na wakawa wanaendelea na wito wao wa namna hii. Leo lugha imekuwa ni kushambuliwa mufti na kushambuliwa BAKWATA, bali mtu amefika mahala anatumia lugha za kwamba haya tuweni, hatutaki ushauri, acheni tubainishe haki. Je, unataka tunyamaze ili kundi lote hili wawe mashia? Yani hofu yake kumbe ni kwamba tukienda kwenye hadhara za ndugu zetu Ahli Sunnati wal Jamaa, kundi litakuwa upande wetu. Msomi ana uoga wa kiwango hiki. Na mufti, baraza, kwa kuwa ni jukumu lake kuchunga amani na usalama wa kila ambaye yuko chini ya mufti na baraza, ambao ni sote, ni wajibu wake, ni wajibu wake kutuambia nendeni, lakini hatutaki lugha za kuugawanya umma. Ni jukumu lake la kisheria, ni jukumu lake kwenye makamu yake. Lakini leo imegeuzwa kwamba kama kwamba mufti amekuwa ni mshia leo, lakini pia vile vile na baraza kwa ujumla. Yamezungumzwa na hawa, kila mmoja kati yao kwa nafasi yake, lakini pia vile vile yakapatwa na manju na mawahabi. Mawahabi siku zote wakizungumza huzungumza kama manju kwenye ngoma, wanazungumza duna taakulin,